Khadija Abdulrahman Omar ni daktari wa afya ya akili hospitali ya Kidongochekundu. Lakini pia ni daktari bingwa wa masuala ya afya ya akili. Na leo tulikuwa na ujio wa taasisi za wajane katika ngazi ya Afrika, ngazi ya Tanzania pamoja na Zanzibar. Walikuja kutembelea hospitali ya Mental kwa sababu miongoni mwa wahanga wa wajane wapo ambao wanapata haya majanga ya afya ya akili. Kwa hiyo kwa upande mmoja tumefarijika na ujio wao kwa sababu tumeona kwamba tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunasaidiana katika kupunguza ili wimbi la wajane ambao wengi wao wanaishia kwenye changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo huu katika hiki chumba ambacho mnakiona, tupo kwenye chumba ambacho kinatoa tiba kwa njia ya kazi. Hizi ni miongoni mwa tiba ambazo zinatolewa kwa ajili ya wagonjwa wa akili mbalimbali, lakini miongoni mwao ni wajane ambao wanakuwa wanakuja kwa ajili ya kufundishwa namna gani ya kutengeneza vitu mbalimbali, kwa sababu wengi wao wanakuwa hawana uzoefu au mafunzo mbalimbali ya kuhusiana na kujipatia kipato. Kwa wakija huku, kwanza hii inawasaidia kurudisha ile akili yao kurudi katika uwezo wa kuweza kutambua vitu, kuweza kutengeneza vitu vyao kwa kutumia kichwa chao wenyewe, fikra zao kuwa vizuri, kwa sababu wanaathirika katika hayo maeneo. Kwa hiyo hizi tiba zinawasaidia kwanza kuhakikisha kwamba zile akili zao zinakaa sawa sawa. Mbali na kwamba wanapata dawa wanatulia, lakini wanakuwa wanapoteza ule uwezo wao wa kufikiri. Kwa hiyo hizi shughuli zinawasaidia kurudisha ule uwezo wao wa kufikiri, uwezo wao wa kutafakari, lakini pia uwezo wao wa kucreate vitu mbalimbali. Kwa hiyo wakija humu wanakuwa wanafanyishwa shughuli mbalimbali, ikiwemo kutengeneza kama haya makaa mnayoona hapa. Wanakuwa wanapewa zile kili, wanashona, wanasuka kili zile, wakishasuka wanaelekezwa namna gani. Tunayo walimu hapa ambao wanatoa hayo mafunzo, wanaelekeza namna gani ya kuyatengeneza mpaka ikawa hivi vitu ambavyo mnaviona hapa. Hii ni product ambayo imetokana na wagonjwa wetu ambao wamepata nafuu ya afya ya akili, lakini miongoni mwao ni hao hao wajane ambao wanapata matibabu hapa.
Na unazungumziaje athari ya wimbi la talaka na afya ya akili?
Kiukweli wimbi la talaka limesababisha lina upana mkubwa sana, lina wigo mkubwa kwa sababu kwanza yule ambaye ameachwa anaathirika sana. Ni stress kubwa sana kuachwa, ambayo inaweza kampelekea mpaka akapata ugonjwa wa akili. Kwa sababu stress zinakuwa zinakusanyika kwa muda mrefu. Lakini cha pili ni kwamba kuna majukumu ambayo anabidi aachiwe yeye. Majukumu hayo ikiwemo kushughulikia watoto, kushughulikia familia sasa ambayo baba amemwacha. Wengi wa wanaume wanakuwa wanaacha watoto kwa wazee, watoto wanawake bila kuwapa support yoyote. Na wanawake wengi wanakuwa hawana kitu ambacho kinawasaidia katika kujitafutia au kujikimu kiuchumi. Kwa hiyo unakuta wanahangaika sasa, mbali na kwamba anaathirika yule mama, lakini pia na watoto wake wanaathirika nao. Wanaathirika kwa sababu hawapati zile huduma stahiki kama mtoto, kama watoto wanavyotakiwa wapate, na wao pia na wengine wanaishia kwenye kupata hizi changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo ni janga kubwa ambalo linaathiri mwanamke, linaathiri watoto, lakini linaathiri pia familia husika ya yule mwanamke. Kwa sababu nao itabidi jumuike naye kumsaidia, lakini mwisho wa siku unakuta watu wengi hawana kipato chao ni cha chini, kuishughulikia ile familia hawawezi. Watoto saa nyingine wengi inakuta wengine wanaishia kuto kusoma, wengine hawapati elimu, wengine wanaishia kwenye kutumia madawa kulevya, wengine wanapata magonjwa ya akili wanakuja kutibiwa hapa hospitali. Kwa hiyo ni janga ambalo kwa kusema ukweli linahitaji kuchukuliwa hatua stahiki ili kuhakikisha kwamba linapungua, lakini pia kupunguza hizi athari ambazo zinatokana na hilo wimbi la talaka.